Mimi nakutolea mfano huyo msichana mnaita Zuchu. Zuchu anatukana sana unajua. Nyimbo zake nyingi anatukana yule mtoto.
Sukari.
Tusiwe na roho mbaya ya kuacha kupendana, no, haitakiwi.
Mwanangu, maneno nimeishiwa.
Sewa yo.
Identify Alikiba and Harmonize from Tanzania.
Lakini sasa hivi mtu anaweza kusimama tu pale, Mama Amina, sasa hiyo mwimbo nao.
Ndio unajua kabisa hii shigimbi.
Gimbi.
Wakuja huyu, unajua kabisa huyu wakuja.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTVTanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Ready?
Unaonaje unapokuwa unamuona Harmonize kaendelea sana?
Kila mtu na riziki yake na kila mtu na nyota yake. Alafu kila unachokifanya kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu pia anakunyanyua. Lakini ukiwa na hofu kwamba bila mtu fulani siwezi, basi utaishia hivyo hivyo, na siku ile akiwa hayuko hutaweza. Kwa hiyo natakiwa ujifunze maisha ya kujitegemea mwenyewe, ya kutafuta mwenyewe kwa imani yako.
Je, wale ambao walisema kwamba Harmonize hawezi kufika popote, sasa hivi wanamuonaje Harmonize anafika Marekani, anafanya collab na wasanii wakubwa, Harmonize ana lebo yake, ana wasanii wake. Je, wale ambao walisema kwamba Harmonize hawezi kufika popote, hivi wanaweza kawa hapo kwenye hali gani?
Wanabaki na aibu zao sasa hivi. Unajua wewe binadamu sio Mungu. Kwa hiyo usiongee kitu ambacho huna uhakika nacho, kwa sababu mwenye uhakika ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huwezi kusema sijui atafika mbali, ataishia hivyo hivyo, lakini Mungu ndo kila kitu. Kwa hiyo wewe usimnenee mwenzako mabaya kwa kusema kwamba hatoweza, kwa sababu wewe sio Mungu.
Sawa, kwa nini Harmonize anafika mbali zaidi kwenye mziki? Wasanii wengine wamekwama kwenye mziki kabisa, lakini Harmonize anafika mbali kweli kweli. Sababu gani ambazo zinamfanya Harmonize anafika level za kimataifa zaidi?
Kujituma na kujikubali na kutokana na maisha aliyopitia. Unajua siku zote mtu ambaye katoka kwenye shida hataki tena kurudi kule kwenye shida. Kwa hiyo ana focus sana ili kwenda mbele.
Kuna watu wanasema Harmonize anavimba, wanasema Harmonize anavimba sana, ameondoka kwa Diamond, sasa hivi Harmonize anavimba, sio anajiita tembo, anajiita jeshi. Inakuwaje mtu akifanikiwa anasemwa vibaya sana?
Wivu. Binadamu si tuna wivu, hakuna mtu anataka kuona mwenzake anaendelea. Yaani zaidi wivu, unajua hata kama mtu una kasoro, lakini kama mtu anakuchukia, yani ana roho ya chuki kwako, lazima ataongea mengi. Hata kama ukitembea unaweza kuwa unatembea vizuri umenyoka, lakini utambua ukitembea unapinda. Yote kwa sababu tu wivu.
Hivi wivu una manufaa? Yaani mtu unamuonea wivu, unamuonea wivu, sio akifanya hiki unamuonea wivu, akifanya hiki unamuonea wivu. Wivu una manufaa kweli?
Yaani kwanza kakaangu, yani katika kitu kibaya, yani sumu duniani ni wivu. Na ukishajua mtu anakuonea wivu, kaa naye mbali, kwa sababu mwingine anaweza akakuua kwa sababu tu ya maendeleo yako. Kwa hiyo yani ni kujitahidi kumwepuka na yule mtu mwenye wivu na wewe. Na mtu anapokuwa na wivu, bora yule mwenye wivu anataka kuwa kama wewe, anashindana, kuliko yule mwenye wivu ana lengo la kukua alafu hana chochote anachokifanya. Unaona? Lakini mtu anakuwa na wivu na yeye basi fanya kama mwenzako anavyofanya. Lakini mtu ana wivu afu hana chochote anachokifanya, yeye yupo tu. Ukinunua kitu fulani roho inamuuma, anakusema vibaya. Ukipanda juu roho inamuuma, anakusema vibaya. Kwa nini na yeye asihangaike apande juu?
Harmonize ana show yake Marekani. Watu wasema Harmonize kashindwa kujaza ukumbi, show ya Harmonize imebuma. Je, wale watu ambao wanamsema Harmonize kwamba show imebuma kama akina Baba Levo, Baba Levo unaweza kumlinganisha na Harmonize?
Sina huyu hata yani kwanza hata ndo simfahamuje.
Chawa si chawa huyu, chawa wa Diamond, Baba Levo.
Huyo Baba Levo.
Baba Levo mtu wa Kigoma huko.
Kwa hiyo mwisho wa reli. Ndio maana kila kitu iko mwisho mwisho tu.
Yani huyo yani huyo ndio muda mwingi anamsema vibaya Harmonize.
Wivu, kwa sababu kama yeye anajiona kwamba yeye alianza siku nyingi, Harmonize kaanza juzi, kwa nini asifikie level yake? Kwa hiyo kila mtu na riziki yake.
Unapo Harmonize unampa nafasi ya ngapi? Unapomuona Harmonize unampa nafasi ya ngapi kwenye muziki?
Tuanzie namba 1, namba 2, namba 3, namba 4. Unampa nafasi ya ngapi Harmonize unapokuwa unamuona kijana wa watu, kijana kutoka Tandahimba, kijana kutoka Chitoholi huko anapambana kwa kasi kiasi hiki, unampa nafasi ya ngapi?
Kwa wasanii wa sasa hivi, ukitoa wa zamani wa kina Alikiba, yeye nitampa nafasi kama ya pili hivi.
Nafasi ya pili Harmonize. Kwa hiyo Alikiba ni mwanamuziki wa zamani. Alikiba ni wa zamani.
Wa siku nyingi. Alikiba ni wa siku nyingi. Alafu Alikiba mimi namkubali pia nyimbo zake. Alafu Alikiba ni mtu ambaye ana imani, afu ana Mungu, ana hofu ya Mungu, anafuata maadili ya dini. Hata kama ndio ni msanii, hata kama unaweza kusema ana mambo mengi, lakini bado ana ile hofu ya Mwenyezi Mungu. Alafu hata katika mavazi yake ni mavazi ya stara, sio ya kiuniuni hivyo.
Alikiba. Mzee wa yo.
Ndio.
Wasanii wa zamani wanajifunza kitu gani kwa Harmonize kijana huyu?
Labda tu ile kutokukata tamaa, wapambane, wasikate tamaa, wasiogope maneno, majungu, au wafocus tu kwenye shughuli zao za muziki.
Wasanii wanaloga hawalogi? Maana tunaona nyota zinang'aa sana. Sasa hivi wanashindana tu, Diamond huko Marekani, Harmonize huko Marekani. Kweli hawa jamaa hawaboost hawaonioni wazee, hawakanyagi nyungu kweli?
Kuloga watu wanasema kuloga kupo, lakini basi kila mtu angeenda kuloga basi ili atoke awe kama wao. Mimi naona ni riziki tu na nyota zao na kudra za Mwenyezi Mungu basi.
Sawa, tuliona Harmonize ameenda Tandahimba kuwaona wazee, tukaona madamu nini wamemchinjia mbuzi, ng'ombe, si njiwa nini. Harmonize alichinjiwa njiwa ujue.
Kuna kabila zingine zina mila zao. Kwa sasa pia mtu anaweza kukuchukia zile mila zenu wakazigeuza wakazifanya kama ni ushirikina, lakini sio ushirikina, ni mila. Kwa hiyo kuna mila na mitambiko kwenye makabila mengine.
Kwa hiyo Harmonize alienda kutambikwa.
Labda mitambiko ya kwao na mila zao, lakini mtu hawezi kufanya ushirikina hadharani.
Sawa sawa.
Kila mtu na siri yake.
Unatamani kuona Harmonize anafanya collab na wasanii wa nje kama Marekani?
Sana tu. Sana tu, kwa sababu pia tunaitambulisha nchi yetu, inakuwa ni vizuri zaidi. Tunajiona na sisi pia tuko juu, tunaweza.
Tumeona wasanii mbalimbali wa Marekani, wasanii wakubwa wa Marekani wamempokea vizuri Harmonize. Kwa nini wasanii wakubwa wa Marekani wamempokea Harmonize?
Wale hawana, tuseme wale hawana mambo mengi, hawana vinyongo, hawana wivu. Wanapenda na wenzao wafikie pale walipo wao. Lakini kwa Watanzania sisi wengi wetu tuna wivu na tunataka sisi pale tuliko tuwe sisi tu, wengine wasiwepo. Kwa hiyo unakuta ndio maana wasanii wengi unakuta wako waimbaji wazuri sana lakini hawapandi juu kwa sababu wale waliopanda juu wanataka kuwa wao tu hivyo. Lakini wale wa kule ndio maana nasema wazungu hawana roho mbaya.
Wazungu hawana roho mbaya.
Wengi wao hawana roho mbaya. Tena kwenye swala la kuwatoa watu na kuwasaidia watu hawana roho mbaya. Kwa hiyo na sisi tujifunze kupitia wao.
Neno moja kwa Harmonize, kwa sababu tumezungumza vitu vingi sana. Unamwambiaje Harmonize neno lako la mwisho kabisa?
Akaze buti tu, asisikize maneno ya watu, aangalie maisha yake. Basi hivyo.
Shukrani sana.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Shakrini au Zamzam. Hapa mimi nafanya kazi tu ya kulisha watu chakula.
Ah, mama ntilie. Hongera sana kwa kuwapikia pikia vijana wa maeneo haya.
Asante, nashukuru.
Una muda gani kwenye kazi yako ya kupika vyakula?
Nakaa mwezi hivi.
Mwezi mmoja tu.
Mimi nakutolea mfano huyo msichana mnaita Zuchu. Zuchu anatukana sana unajua. Nyimbo zake nyingi anatukana yule mtoto.
Sukari.
Tusiwe na roho mbaya ya kuacha kupendana, no, haitakiwi.
Mwanangu, maneno nimeishiwa.
Sewa yo.
Identify Alikiba and Harmonize from Tanzania.
Lakini sasa hivi mtu anaweza kusimama tu pale, Mama Amina, sasa hiyo mwimbo nao.
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi.
Gimbi.
Wakuja huyu unajua kabisa huyu wakuja.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Ready?